Muranga residents are urging President Uhuru Kenyatta not to impose on them leaders through the six-piece voting formula ahead of his visit.
In particular, they want the president to steer clear of the issues of independence during his campaign trail in the county.
Now, based on the controversy that characterized the Jubilee nominations in the county, the locals say the final decision on whom to vote in come August lies in their hands.
The president will be in Muranga today after adjusting his itinerary to allow him more time in the county. His series of stopovers will start at Blue Post Hotel, then Gatanga, Kandara, Kigumo, Maragua, Kiharu, Kangema, Mathioya, and finally to Ihura Stadium, where together with his deputy, William Ruto, and other Jubilee leaders will address a public rally.
Ni asijaribu kuja kutuchangia mambo ya suti kwa sababu iko watu hawakufurahia na mambo ingine, lakini tutajaribu kulinganisha, hata linganisha ni suit na hiyo itakuwa tu smart.
Akikuja Muranga akuja aombe kura zake, lakini hizi zingine aache watu wachague mtu mwenye wanataka.
Nataka aangalie hali ya majani chai na kahawa, atengeneze hiyo mambo, kwa maana sisi tunafinyiliwa na maroni. Maroni ndio nyingi, sasa hatupati kitu, watoto wetu huko na njaa, na tena pia na uga tujapata. Murang'a yote tujapata hiyo uga ya 90.